Wanaroli, wanaroli na machupi za bibi. Wanaroli, wanaroli na machupi za bibi. Moyo umekatika, ila wanaroli na machupi za bibi. Tagi mageto. Basi, hiyo imetosha. Wanaroli, wanaroli na machupi za bibi. Wanaroli, wanaroli na machupi za bibi. Moyo umekatika, ila wanaroli na machupi za bibi. Tagi mageto. Basi, hiyo imetosha.
Naam, barabara kabisa. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha afya ya kiki. Utakuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. JJ Mwakani, karibu. Naam, na mada ya leo tutazungumzia kuhusu chupi. Chupi ni nini? Chupi ni vazi lolote linalonata na kunatuka. Ni vazi ambalo unaweza ukainua ukaingiza mkono ukatoa. Tatizo linakuja, utapataje chupi nzuri? Chupi nzuri ni lazima kwanza iwe ya pinki. Pinki ni rangi ambayo inalinda kizazi. Kizazi, unajua rangi nyingine zina tabia kusharabu kizazi. Yaani ukitumia kama chupi ya blue, chupi ya blue ina tabia kama ya kuakisi kizazi. Kizazi kinaweza kikanyonywa. Na hiyo ilikuwa ni namba moja. Namba mbili, chupi lazima iwe kubwa, chupi lazima iwe na mileage. Na tunao watu ambao ni wasanii, tunao mabalozi ambao ni wasanii tayari tumeshawasaini. Tunaye Faiza Ali, tunaye na Nandy na ndiyo jinsi ilivyo. Naam, ulikuwa nami Dr. JJ Mwakani, karibu katika hospitali yetu na hii ni afya ya kiki. Naam, barabara kabisa. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha afya ya kiki. Utakuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. JJ Mwakani, karibu. Naam, na mada ya leo tutazungumzia kuhusu chupi. Chupi ni nini? Chupi ni vazi lolote linalonata na kunatuka. Ni vazi ambalo unaweza ukainua ukaingiza mkono ukatoa. Tatizo linakuja, utapataje chupi nzuri? Chupi nzuri ni lazima kwanza iwe ya pinki. Pinki ni rangi ambayo inalinda kizazi. Kizazi, unajua rangi nyingine zina tabia kusharabu kizazi. Yaani ukitumia kama chupi ya blue, chupi ya blue ina tabia kama ya kuakisi kizazi. Kizazi kinaweza kikanyonywa. Na hiyo ilikuwa ni namba moja. Namba mbili, chupi lazima iwe kubwa, chupi lazima iwe na mileage. Na tunao watu ambao ni wasanii, tunao mabalozi ambao ni wasanii tayari tumeshawasaini. Tunaye Faiza Ali, tunaye na Nandy na ndiyo jinsi ilivyo. Naam, ulikuwa nami Dr. JJ Mwakani, karibu katika hospitali yetu na hii ni afya ya kiki.
Wanaroli, wanaroli na machupi za bibi. Wanaroli, wanaroli na machupi za bibi. Moyo umekatika, ila wanaroli na machupi za bibi. Tagi mageto. Basi, hiyo imetosha.
Naam, barabara kabisa. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha afya ya kiki. Utakuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. JJ Mwakani, karibu. Naam, na mada ya leo tutazungumzia kuhusu chupi. Chupi ni nini? Chupi ni vazi lolote linalonata na kunatuka. Ni vazi ambalo unaweza ukainua ukaingiza mkono ukatoa. Tatizo linakuja, utapataje chupi nzuri? Chupi nzuri ni lazima kwanza iwe ya pinki. Pinki ni rangi ambayo inalinda kizazi.
Kizazi, unajua rangi nyingine zina tabia kusharabu kizazi. Yaani ukitumia kama chupi ya blue, chupi ya blue ina tabia kama ya kuakisi kizazi. Kizazi kinaweza kikanyonywa. Na hiyo ilikuwa namba moja. Namba mbili, chupi lazima iwe kubwa, chupi lazima iwe na mileage. Na tunao watu ambao ni wasanii, tunao mabalozi ambao ni wasanii tayari tumeshawasign. Tunaye Faiza Ali, tunaye Nandy na ndiyo jinsi ilivyo. Naam, ulikuwa nami Dr. JJ Mwakani, karibu katika hospitali yetu, na hii ni Afya ya Kiki.